Yuko mfinyanzi asubuhi ya leo, anaweza kufinyanga maisha ya watu wake. Huyu ni Mungu Simba wa Yuda, huyu ni Mungu wa ajabu, huyu ni Mungu wa miujiza, huyu ni Mungu wa utukufu. Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Mwambie Yesu nifinyange leo, mwambie nifinyange, mwambie nifinyange, mwambie nifinyange, nifinyange. Yesu we, pokea sifa Yesu. Inua mikono yako juu, juu. Pokea sifa Yesu we, Yesu we. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni wewe, na utakuwa wewe milele. Wewe ni wewe, na utakuwa wewe milele. Mtakatifu daima, na utakuwa wewe milele. Tenda maajabu Yesu, na utakuwa wewe milele. Inua juu mikono yako, inua juu sana, juu sana, juu sana, juu sana, juu sana. Litukuze jina la Bwana. Yesu, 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 Yesu. Kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote, yupo Mungu anayependa kelele za watu wake. Yupo Mungu anayependa kusifiwa. Yupo Mungu anayependa kutukuzwa na watu wake. Akikuangalia mbinguni, anacheka, anatabasamu, anajisikia vizuri. Taita Yesu mara tatu, halafu tutashabaki, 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 tutampigia Mungu kelele, kelele za shangwe. Nitaita Yesu, Yesu, halafu nitasema Yesu mkuu, tutashabaki. Inua mikono yako. Yesu! Riba ya mtala.
Haleluya. Heshima na utukufu una wewe Mungu wetu. Katikati ya wewe hakuna aliye kama wewe. Ndipo tunapokiri na neno lako kwamba katikati ya miungu hakuna aliye kama wewe. Wewe upo juu ya vyote, uko juu ya magonjwa, yupo juu ya shetani na kila Jina ya Yesu, kwa maana uko juu ya virusi vya korona, umewaponya watu wako, umewaweka watu wako huru. Wa virusi vya korona, tunasema na wewe, ondoka Tanzania, ondoka mwezi kusimama ndani ya ibada hii, ondoka Arusha, ondoka Tanzania, ondoka Afrika, ondoka duniani. Tunasema na wewe virusi vya korona, ondoka. Moto wa Mungu unakuyeyusha, moto wa Mungu unakuchoma na unaondoka. Asante Baba kwa kuwafunika watu wako na mbawa zako katika jina la Yesu. Haleluya. Ni wakati wa kumtolea Bwana. Chukua sasa zaka na dhabihu zako, tunapokwenda kumisha dhabihu yako, zaka na dhabihu yako mbele za Bwana, ninapokwenda kukubariki. Biblia inasema anayemsogelea Bwana amsogelee na mikono mitupu. Fanya kwa imani, fanya kwa kujitoa. Jihadhari sana na kumwibia Mungu. Ukimwibia Mungu, laana yake ni mbaya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wako tayari kukutolea Bwana, kama ulivyosema, wanapokutolea amuru baraka iwatangulie katika jina la Yesu. Hii ni sadaka ya zaka na dhabihu, ile dhabihu maalum, sadaka maalum kwa ajili ya uinjilisti na kuzindua huduma hii kipekee, tutaitoa mwishoni. Asante, karibu tumtolee Bwana. Na leo pia Praise ataendelea kutuongoza na kumsifu Mungu tunapomtolea.
Amini Bwana ndio amekuwezesha na umekuja kumtolea. Piga ubia pamoja naye, mshukuru kwa ajili ya mema yote hayo aliyokutendea. Baba, pokea sifa na Baba. Baba, amini kwamba ni wewe uliowasaidia, wewe ndio uliowatia nguvu, wewe ndio uliowatia nguvu, wewe ulioimarisha afya zao. Bwana, wamesherehekea. Bariki afya zao, bariki kazi, bariki mashamba, bariki mifugo, bariki biashara, bariki familia zao katika jina la Yesu. Amen. Asante, asanteni praise team, asanteni wapigaji. Mahenge sio rahisi kumpata kama ambavyo unaweza ukafikiri, lakini baba anaanza na sisi kuzindua wiki hii kuanzia Jumapili hii mpaka Jumapili ijayo. Ni jambo la kumshukuru Mungu mno tena sana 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 sana. Asante sana. Nimshukuru Joshua na familia yake kwa sababu mimi nilikuwepo huko Ngarenanyuki kwa huduma ya kusimika viongozi mwenzetu mtumishi wa Mungu Joshua, na Joshua sijui wapi na mke wako, Mungu awabariki, asanteni sana. Kwa hivyo leo tunaye, na kwa sababu huduma yake inajieleza, huduma yake inapiga kelele, sina haja mimi kumpigia debe, mtajishuhudia wenyewe. Nachoomba tu tusimame, tusimame, alafu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana kama hawa. We kijana ni msomi, lakini ameacha vyote, anamtafuta Yesu kwa namna ambavyo nimepata habari zake. Cha kufanya ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya vijana. Hata sasa tuna vijana ambao wanajua wanachokifanya. Tumshangilie Mungu anapokuja mbele.
Akubariki sana sana. Wangapi wana amani nyumbani mwa Bwana leo? Wengi kabisa. Sawa, sasa unaweza tu ukakaa, unaweza ukakaa na Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee ninambariki sana Yesu kwa sababu amenileta wakati sahihi sana, kipindi ambacho tupo kwenye maombi ya siku 40 na leo ndio tunazindua maombi yetu. Jamani, amina watu wa Bwana. Na nataka nikutie moyo, hata huyu mhubiri ambaye anahubiri hapa naye yupo kwenye haya maombi, kama nyie ambavyo mmeanza na mimi nimeanza. Sema amina watu wa Bwana. Maana nimejifunza, nikikuta sehemu watu wanalia basi na mimi nalia, nikikuta wanacheka na mimi nacheka. Sasa nitakuwa ninairoga hii madhabahu kama nyie mmefunga, alafu mimi napanda hapa kuhubiri bila kufunga. Kwa hiyo sasa naanza kukutia moyo mapema kwamba kwenye hili juma hata mhubiri anayehubiri yuko sawa sawa na wewe kabisa. Sema amina watu wa Bwana. Lakini pia ninambariki Bwana Yesu kwa ajili ya baba yangu na mchungaji wetu kiongozi kwa kibali ambacho amenipa kuwa na ninyi hapa, na kwangu hii imenifanya nione mna baba wa rohoni sana. Leo hujawahi mshuhudia kwa macho yako mwenyewe akihubiri, inahitaji nidhamu kubwa sana ya ndani au utu uzima wa ndani. Lakini baba amesikia habari kwamba bwana huyo punda wa Yesu, huyo kijana huyo ana vimafuta vidoncho doncho tu vidogo hivyo hivyo, lakini mlete, vinaweza vikalifaa kanisa kwa wakati huu. Kwa hiyo ninamshukuru sana baba pamoja na mama, na nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya wazee wa kanisa wazuri hapa ndani, wamenipokea vizuri sana kwa niaba ya baba. Na mnafahamu kiitifaki, hata kama nikikuja kupokewa na shemasi, maanake nimepokewa na mchungaji kiongozi, si ndio jamani? Kwa nilifurahi nilipowaona wazee wangu hawa kwa niaba ya baba wamekuja kunipokea, jisikia vizuri sana. Nimefikia mahali pazuri sana na sijapata changamoto yoyote toka nimefika jana mpaka sasa hivi. Na nilifurahi niliona baba ni mtu wa maongozi kweli kweli, alinitumia watu ambao tunafahamiana nao vizuri. Kwa nilipowaona Mr. and Mrs. Sengeo kuja kunipokea pale, nikajisikia vizuri sana, maana ni watu ambao tumekuwa nao sana kule Mwanza. Wakati wanakuja kwa Bishop Mbuke pale, basi mimi nilikuwa nawapokea. Kwa hiyo hata baadhi ya watu hapo wanaweza kawa wanakumbuka kumbuka.
Ambao mlikuwa mnakuja kule, mimi nilikuwa nawapokea kwenye ushuhudiaji na nini na nini na shughuli zote. Huyu anayehubiri hapa alikuwa anawapokea. Lakini sambamba na hilo, mimi sasa hapa sipo kwa baba. Kwa nikisema babu msishangae, maana mimi ni mtoto wa kiroho wa Mbuke. Mbuke ni baba na Mbuke ni mtoto wa kiroho wa Bishop. Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa nani jamani? Kwa babu. Kwa hiyo nikimwita babu wala usishangae. Na nikiwa namsalimia kule leo ni vile tulikuwa ugeni ugeni tu, nimesema shikamoo baba kwa sababu ya ugeni ugeni tu. Lakini kuanzia kesho na kuendelea ni shikamoo baba. Na najua ataipokea kabisa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina kanisa zuri la Yesu. Na naomba nikutie moyo kwa sababu leo najenga tu msingi, naweka mazingira vizuri. Na makomando wa Yesu. Yetu ya kwanza, kama unaandika, na nitakuwepo hapa asubuhi pia, asubuhi kwenye Morning Glory nitakuwepo hapa. Baba yangu Sengeo wakati ananipokea jana akawa anajiuliza, mbona mchungaji amekuja na begi kubwa alafu ni siku 8 tu? Begi hili ni kubwa. Sasa alikuwa hajui kwamba mimi Arusha sijaja kuangalia hali ya hewa, nimekuja kufanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo asubuhi itakuwepo hapa, asubuhi na mapema niko hapa, ni mpaka kieleweke, ni mchaka mchaka kubwa sana sana sana. Sasa kama unaandika, najenga msingi kwenye ibada, andika kwa herufi kubwa kabisa, jina la Yesu na maombi, jina la Yesu na maombi, jina la Yesu na maombi. Ndicho kitu ambacho naanza nacho kwenye ibada hii kama msingi, alafu kuanzia kesho nitakuwa ninatambulisha kitu ambacho tutatembea nacho mpaka Jumapili. Lakini leo najenga msingi hapa, jina la Yesu na maombi. Maandiko yetu ya msingi yanatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14, mstari wa 13 mpaka ule wa 14. Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 14. Na andiko letu la pili kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 12. Sasa nikuombe komando mzuri wa Yesu, kama na Biblia yako sogea hapo kwenye Injili ya Yohana, kwenye Injili ya Yohana sura ya 14, Injili ya Yohana sura ya 14, hapo kuna kitu kizuri hapo ndani. Inasomeka namna hii: nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Sawa. Alafu 14 una maneno mafupi lakini yana nguvu. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Baba Mungu wa baraka, Mungu wa mianga na Mungu wa utukufu, Punda Peter Maenge anakushukuru tena kwa ajili ya nafasi adimu uliyompa kusimama kwenye mimbari yako asubuhi ya leo. Kutana na wewe, wametoka walikotoka ili waweze kukuona kwa nguvu na kwa wingu kubwa. Ee Mfalme, Mungu wa neema, mtumie sasa punda kulisema neno lako kwa hekima kubwa, kwa weledi wa rohoni, kwa mafuta na upako mkubwa. Ndipo Yesu, ninaomba usimzuilie punda kusema chochote kile ambacho umetaka watu wako hao waweze kusikia. Na punda anaahidi akiwa kwenye mimbari yako kwamba sifa, shukrani na utukufu hata gusa yote utakayoyafanya, Bwana wa mabwana, sifa na utukufu vitakurejea wewe. Asante Bwana Yesu kwa sababu unakwenda kumtumia punda wako kuwasilisha na kuufikisha mzigo kama ulivyomtuma. Na kushukuru pia Bwana, maana kila aliyeingia kwenye malango haya atatoka akiwa amebarikiwa sana. Wengine ni wagonjwa watapona, wengine mioyo yao imeinama, wengine wamechoka, wengine wana maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Baba, kwenye kongamano hili na maombi haya ya siku 40, sina mashaka na wewe utawajibu kwa ajili ya utukufu mwingi wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa wingi wa rehema na wingi wa neema na utukufu wa ajabu uliouachilia kwenye madhabahu yako.
Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni katika Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Sema amina, watu wa Bwana. Nataka niseme kidogo kwa habari ya jina la Yesu na maombi. Na hili jina wakati huo fundi mitambo naliongezea tena kidogo, hii hapa naliongezea kidogo, ni kama kafu kafu kidogo, niongezee ijaze kabisa. Hii mimi nahubiri hapa kama kanisa la watu 40,000 na kuendelea mbele. Hii watu 40,000 na kuendelea mbele. Kwa hiyo hata maiki sasa usiiweke kama ya babu. Usiiweke kama ya babu. Bahati mbaya tu kwenye majira na nyakati tulizo nazo, hili jina limechanganywa sana. Hili jina limefananishwa na vitu vingi sana, na hali hiyo imepelekea sasa hata hao wateule wakiomba matokeo ya maombi yao yanakuwa madogo. Kwa nini yanakuwa madogo? Kwa sababu hawajalielewa hili jina kwa mapana yanayotakiwa. Sema amina, watu wa Bwana. Sema amina, makomando wa Yesu. Na kwa karne hii ya 21 na kanisa hili la sasa tulilo nalo, usanii, ujanja na mbwembwe na mitindo mingi ya kitapeli tapeli imekuwa mingi kwenye madhabahu ya Bwana, na watu waliookoka haswa kuanzia miaka ya 2000 kuja mpaka huku, hawa wengi hawajauona unono wa jina la Yesu. Wengi wachache haswa ambao wanalelewa kwenye makanisa ambayo yanafundishwa sahihi, hao kidogo wameyaona matokeo ya jina la Yesu, lakini wengine hawajayaona matokeo ya hili jina. Kwa nini? Kwa sababu wamekutana na vitu vingi sana. Hili jina limefananishwa na maeneo mengine wanatajwa sana watu kuliko jina. Maeneo mengine vinatajwa sana vitu kuliko jina. Maeneo mengine unatajwa sana umaarufu kuliko jina. Maeneo mengine unatajwa sana utajiri na vitu vinavyoonekana kwa macho kuliko jina. Sema amina, watu wa Bwana. Sasa kwenye mazingira hayo, hili jina hili hauwezi ukaona matokeo yake. Na Yesu kwenye kitabu cha Injili ya Yohana anaweka mambo sawa, na ninapenda kwa sababu mwandishi wa hichi kitabu ni mtu ambaye haandiki vitu kwa kubumba. Hajaandika haya mambo kwa kutafuta tafuta, hapana. Ameandika haya mambo akiwa na uhakika kwa 100%, maana ameishi na Yesu kwa miaka yote mitatu ambayo Yesu alikuwepo hapa duniani. Wote mnafahamu Yesu amekaa duniani kwa miaka 33, miaka 30 chini ya baba yake na mama yake Mariamu, akitengeneza vitanda, akitengeneza viti, makochi na vitu vinavyofanana na hivi. Alafu miaka mitatu ya huduma na utumishi. Ndani ya miaka hii mitatu hao wanafunzi walimuona Yesu akifanya mambo ya ajabu. Waliona Yesu akiponya, waliona Yesu akifungua, waliona Yesu akifufua wafu. Yesu bila kuongeza kitu, bila kuweka visaidizi, bila kuweka vionjo vionjo nini na nini na nini na nini. Lakini hapa chini Yesu anawaambia mkiomba, nani? Mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14 anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na hii maana yake ni nini? Askari wazuri wa hili kanisa, Yesu hapa alikuwa hataki unapoomba uchanganye na kitu kingine chochote kile. Unapoomba uweke imani kwenye kingine chochote kile. Hataki. Alikuwa anataka hapo jina lake kama jina lijitegemee lenyewe, uliamini lenyewe na uwe na uhakika ya kwamba litaleta matokeo bila kisaidizi chochote. Sema amina, watu wa Bwana. Natamani kizazi hiki, na naomba hapa nianze na nini? Naomba hii hapo nani yangu vifaa vyangu. Walionipokea wakasema, Mchungaji Peter Mahenge, vipi mganga wa kienyeji? Mbona umebeba vitu vingi vingi hapo ndani? Na kulifananisha na soda kama hii. Soda kama hii. Soda kama hii. Wanaombea soda, habari ya kuombea soda, sasa una kansa, utakunywa hii soda hii, habari ya kunywa hii soda, hiyo kansa itaondoka. Sasa watumishi wa Bwana, makomando wa Yesu, hiyo kitu haipo. Haipo na wala sio sawa.
Hii ni soda. Sasa toka lini hii soda ikawa na nguvu ya kuponya kansa? Zaidi sana inaongeza kansa hii. Hii ni soda. Toka lini ina nguvu ya kuponya kansa hii? Na wahanga wakubwa ni wanawake kwenye kizazi hichi. Wanawake ndio wahanga wakubwa. Maeneo mengine wanaoga na kuoga kabisa, anaoga, anaoga, anafuatisha na maneno, yes papa, I connect papa, hey, haleluya, ananena na rakaka sheke reka raka soda. Niwaambie Wapentekoste, huyu mwamba simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, huyu hajawahi fanana na soda, hajawahi fanana na vitu, hajawahi fanana na chochote unachokijua kwa jina la Yesu. Sema amina, watu wa Mungu. Hii ni soda na itabaki kuwa soda, haitakuja kuwa Yesu. Sema amina, watu wa Mungu. Sema amina, makomando wa Yesu. Hii ni soda. Wewe Elia Mwantondo utakunywa baadaye wakati wa kufungua, ukifungua. Hii ni soda, wala sio Yesu. Sio Yesu huyo. Football kwenye soka la Tanzania nimefundisha. Hata hili kanisa kuna wachezaji wangu hapa nimefundisha. Hebu Kulwa, upo kwenye ibada hii? Kulwa, umeingia kwenye ibada hii? Yule pale mwanangu Kulwa yule nimemfundisha mpira mimi yule. Toka kitoto kadogo dogo nimefundisha mpira. Kwa nimekaa kwenye soka la Tanzania, nimeuona ushirikina wa soka la Tanzania. Ningebaki kuendelea kufundisha mpira kule. Na nilikuwa na maono makubwa sana kwenye mpira. Lakini kilichonileta huku ninachojua mimi, hili jina halihitaji kisaidizi chochote kile. Sema amina, watu wa Bwana. Wengine wamelifananisha hili jina, alafu anakaa namna hii, anaandika moto kwa moto, anaandika hapo taa, anaweka hapo, watu wana vituko vituko kwenye hii dunia. Haya ni mafuta, na kama unayo komando wa Yesu kwenye hii wiki, ili uone uweza wa Yesu kikamilifu, nenda katupe nyumbani kama ulipewa pewa. Kama ulipewa pewa kule, si wapi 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 wapi, na acha kuzurura. Wale wazururaji, acha kuzurura, maana kuna wale Wakristo wazururaji. Jumatano hapa, Alhamisi huko kwenye kona fulani. Acha kuzurura, tulia, muujiza wako uko hapa hapa kwenye hii madhabahu. Zako hizo ndefu ni mafuta, sio Yesu huyo. Sema amina, watu wa Bwana. Sema amina, watoto wa Bwana. Wengine wamemfananisha huyu Yesu na sabuni kama hivi. Wengine wameamini na wanajua ndio iko hivi. Jamani, hapana, hili jina lina nguvu za ajabu. Hili jina ni la ajabu, halijawahi kuwa hivi. Si sabuni ya kuogea hii baba, hii si sabuni ya kuogea. Hebu kaogee tena ili ukang'ae sura na uso wote. Wala sio Yesu huyo, sio Yesu huyo hapo. Leo nataka umjue Yesu vizuri, ili unapomtumia jina lake kwenye maombi. Amina. Wengine wamemfananisha na chumvi kama hivi, Yesu na chumvi kama hivi. Na hii chumvi muasisi wa kwanza kuitangaza ni marehemu King Majuto. Wale wenyeji wa damu nafahamu pale Ubungo iliyoko bango lake kubwa King Majuto amekaa hivi pale taa. Sasa si toka lini chumvi ya marehemu King Majuto ikawa na mafuta ya kuponya watu, ikawa na nguvu ya kuponya watu, na watu wananunua, wengine wana PhD, wengine wana degree zao, wana masters zao, wana ufahamu, wana uzao, wana familia, wamefanyishwa mabumbumbu namna hii kama hivi. Sasa hii ni chumvi jamani, wala sio Yesu. Mama yangu Mama Senio, nenda utapikia mboga za majani. Hiyo sio Yesu wala hiyo ni chumvi, sio Yesu hata kidogo. Wengine wamemfananisha huyu Yesu mpaka wenye vipara nao wanachana. Pokea, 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 pokea kama mazuzu. Sasa makomando wazuri wa Yesu, nyie maaskari wazuri wa Betheli, hata kwa akili ndogo, huyu ni Yesu. Huyu hata mtoto wako wa miaka 5 ukimwambia huyu ni Yesu anasema hapana. Hiyo ni Yesu. Sishanue. Hebu naomba mnitunzie hapa na sania ile la kwangu la. La kwangu la hotelini kule. Tutaelewana tu. Wengine wamemfananisha Yesu mpaka na pipi. Huyu Yesu kizazi hiki kuna vituko kizazi hiki. Na hapa sasa ili sasa nichukue kijiji hapa vizuri hapa, huwa wanafanyaga hivi wale makoma. Na hata mimi nikiamua kuwa mhubiri tapeli kwa
Injili za Kiafrika ningekuwa tajiri dunia nzima. Watu tuliobarikiwa masauti makubwa makubwa kama ukiwa mtape, unaona muona bwana gari lako bana lini, gari lako bana lini, hiyo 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 hiyo, pokea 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 pokea. Hakuna mtatema sana hapa. Tunaitwa kuihubiri injili ya msalaba, tunaitwa kumhubiri Yesu, tutamhubiri Yesu mpaka dakika ya mwisho. Umeona hapa sasa, kama hapa akitaka achukue sasa kijiji vizuri, anafanya kwanza. Sasa mnadaka wote, unadaka mtu ukibahatika kudaka unadaka, ukibahatika kudaka unadaka, anafanya hapo hivi hapa, anataka kuchukua kijiji hapa, hapa anataka kuchukua kijiji, daka tu, daka tu, we daka tu, daka tu, hapo anataka kuchukua kijiji hapo, na Yesu amewekwa pembeni hapo hapo, hataji Yesu hapo hata kidogo, hapo hasemi Yesu hapo, hapo anakuja tena hapa, watu wa nyuma wanasema mchungaji anawapendelea watu wa mbele, kweli sogea mpaka hapo, hapo wanadaka hapo, wanadaka hapo, safi kabisa hapo. Alafu baada ya hapo kinachofuata, wote walioshika pipi, nyanyua pipi yako juu, nyanyua pipi yako juu, nyanyua pipi yako juu, nyanyua pipi yako juu, nyanyua juu, nyanyua pipi juu, nyanyua pipi. Mlioshika pipi simama kwa miguu yenu, mlioshika pipi simama kwa miguu yenu. Hapo sasa, hapo ni balaa hapo. Utaona sasa, kupitia pipi hiyo na uona uchumi wako unapanda, kupitia pipi hiyo naiona neema. Wewe binti ambaye hujaolewa, mume huyo, pokea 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 pokea. Alafu baadaye sasa unaambiwa njoo na pipi yako hapa mbele hapa, lakini iambatanishe na noti nzuri. Asanteni makamanda, utakula baadaye. Lakini hili jina hili wengine wanamfananisha na maji. Naomba maji hayo, naomba maji hapo. Ili ukitaka kupotea mtu wa beseni umeamua mwenyewe. Umeamua. Wengine wanamfananisha na maji, hili jina Yesu kafananishwa na maji na vituko vya ajabu. Na hapa sipendi kabisa. Hebu njoo komando mmoja, njoo komando wangu wewe, uko naimbisha hapa sasa. Fungua maji. Kuna maji ambayo yameshafunguliwa tayari. Yafungua ya maji hapo. Safi, nimefanikiwa kufungua. Safi kabisa. Kama ndo tunahubiri pamoja. Na nisaidia hapa ili kizazi kielewe vizuri. Na huyu Yesu atembee tena kwenye kizazi chetu kwa nguvu na mafuriko makubwa. Huyu babu yangu mwenyewe alimuenjoy Yesu kwa sababu alimfahamu Yesu kama Yesu, hakufahamu chochote kingine.
Umeona kama hapo sasa nataka kuchukua kijiji hapo, pap, nakuja na cheki kwanza, na watisha kwanza. Alafu nakuja sasa na wewe vile vile kama vile vile twende kama vile. Alafu natakiwa kumweka sawa hapo, angalia huku mkono, fuatisha huku mkono, angalia huku mkono. Haya, Wapentekoste ni makelele ya uganga wa kienyeji, lakini huyu simba wa kabila la Yuda, jina lake linapotajwa, jina lake linaposemwa, jina lake linapoimbwa, madhihirisho huwa yanakuwa makubwa bila kisaidizi. Hili jina linajitetea, hili jina linajitangaza. Wanaolielewa jina wamshangilia Yesu. Kwa hiyo hivyo vyote na vingine unavyovifahamu, iwe ni keki, iwe ni mchanga, iwe ni majivu, ni uganga wa kienyeji. Sema amina watoto wa Bwana. Lakini sasa Yesu ni nani? Kama Yesu sio hivyo vyote, huyu Yesu tunatumia jina lake kuomba kibibilia. Yesu ni nani? Andika kwa haraka hapo, kwa haraka hapo, alafu tukaombe kwa haraka hapo. Takapoishia ni hapo hapo, sio lazima nimalize yote. Takapoishia ni hapo hapo, hata kama ataishia kwenye maana ya pili hapo. Yesu Kristo, andika hivyo. Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa maneno mawili, yaani Yesu na Kristo. Andika sentensi hii hivi hivi. Jina Yesu Kristo ni muunganiko wa maneno mawili, yaani Yesu na Kristo. Alafu chini hapo unaandika tena sentensi hii, majina haya yote mawili kwa lugha za asili yana maana ya Mungu
Ni Mwokozi wangu. Majina haya yote mawili kwa lugha za asili, ile lugha ya Kiebrania, ile lugha ya Kigiriki, ukiitoa kwenye lugha yetu ya Kiswahili, haya majina mawili yana maana ya Mungu ni Mwokozi wangu. Za asili yana maana ya Mungu ni Mwokozi wangu. Kwa unapolisema jina la Yesu Kristo, moja kwa moja unamaanisha Mungu Mwokozi wako. Mungu Mwokozi wako. Sasa Mungu Mwokozi wako hawezi akafanana na kitu chochote kile chini ya jua. Sema amina, watu wa Bwana. Lakini tafsiri nyingine ya jina hili ambayo tunalitumia kwenye maombi, tafsiri nyingine ya jina hili Yesu Kristo maana yake ni aliyepakwa mafuta na Mungu, Masihi. Masihi aliyepakwa mafuta na Mungu, yaani yeye mwenyewe ndiye mafuta. Sema amina, watu wa Bwana. Sema amina, makomando wa Yesu. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 19. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Lakini kwa sababu ya muda wangu mimi nisome Injili ya Luka. Kwa sababu ya muda wangu nisome Injili ya Luka, japo haya maandiko yana muktadha sawa. Alichokisema Isaya ndicho alichokirudia Yesu huku kwa mara ya kwanza. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu mwenyewe anajisema sasa. Yeye mwenyewe anajisema, akasimama mbele ya hadhara, anaihubiria, anaambia Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosema. 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kunapolitaja jina la Yesu Kristo namaanisha Masihi. Masihi maana yake nini? Ni aliyepakwa mafuta na Mungu, au mpakwa mafuta wa Mungu. Ya nyingine ya jina la Yesu, andika sasa namba ya Kirumi tena ya pili hapo. Jina la Yesu maana yake ni Mwokozi wa ulimwengu wote. Napomsema Yesu namaanisha Mwokozi wa ulimwengu wote. Mwokozi wa ulimwengu wote. Ni andiko la moyoni, hauhitaji kusoma kwenye Biblia hiyo. 1 2 3 twende. Yohana 3:16 kwa sauti kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Bali awe na nini? Bali awe na uzima wa milele. Sasa ukisoma na mstari wa 17 jina la Yesu, fahamu ya kwamba namaanisha Mwokozi wa ulimwengu wote. Lakini tatu, kwa kuandika tu, unapohitaji jina la Yesu namaanisha Mungu. Yesu ni Mungu mwenyewe. Sema amina, watu wa Bwana. Na hapa naomba hili kanisa, kwa sababu ni kanisa la kibibilia, kanisa la fundisho, naomba mkipata nafasi, hasa kwenye wanafunzi na maandiko kule, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Sema amina, watu wa Bwana. Sasa Mungu hauwezi ukamfananisha na nini? Na hiyo vituko vituko. Na kwenye kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu anajiweka vizuri, anajifunua vizuri baada ya Tomaso na Filipo. Ile Injili ya Yohana sura ya 14, Tomaso na Filipo anamuuliza maneno magumu. Tomaso anaanza kutaka kujua njia ikoje. Yesu anaambia njia, mimi ndio njia ya kweli na uzima, hakuna mtu atakayekwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Baada ya kusema hayo, Filipo anauliza swali lingine, anasema sasa tuonyeshe Baba. Filipo anamwambia Yesu, tuonyeshe Baba. Na mimi nimemuona Baba, nitegemea wewe utasadiki, maana kuniona kwako mimi hapo umemuona moja kwa moja Mungu aliye hai. Sema amina, watu wa Bwana. Yesu ni Mungu mwenyewe. Kitabu cha Injili ya Yohana kinathibitisha uungu wa Yesu. Yohana 20:28, andika hapo. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hiyo yote humu unasema uungu wa Yesu, unathibitishwa uungu wa Yesu. Na Tito 2 mstari wa 13. Tito 2 mstari wa 13. Uungu wa Yesu pia hapo unaimbwa vizuri kabisa. Tito 2:13. Lakini tafsiri nyingine ya jina la Yesu ni Imanueli. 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 Mungu maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Acha hapa nisome. Acha hapa nisome. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Mwandishi wa Injili hii anathibitisha, anaweka mambo sawa hapa. Injili ya Mathayo 1:23, Lakini pia weka andiko jingine hapo, Isaya 7:14. Isaya 7:14, yote yanaongea kitu kimoja. Nabii Isaya anatabiri kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, ataitwa Emmanuel. Alafu tena mwandishi wa kitabu cha Mathayo anarudia tena maneno yale yale kuthibitisha kwamba huyu ni Emmanuel. Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Kama umefika hapo nisaidie kusema amina kwa Yesu. Anaongea anasema, tazama bikira atachukua mimba, sawa, naye atazaa mwana, ndiyo, nao watamwita jina lake Emmanuel. Watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja na wanadamu, Mungu pamoja na watu wake. Hebu njoo mwanangu hapa wa kinanda wewe. Barikiwe sana, nashukuru hiyo umenitengenezea wapigaji vizuri sana. Ukiona mpigaji anaandika ameshika Biblia ujue ameokoka sana. Sasa hiyo anaenda na mbinguni, wewe unaenda mbinguni hata kiuki sasa hivi Yesu anaenda mbinguni. Maana si mnafahamu wapigaji. Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Panda mgongoni hapo mwanangu. Panda mgongoni. Safi. Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Sasa usinikabe, relax tu. Mungu pamoja na wanadamu. Emmanuel. Emmanuel, unapofungua kinywa chako, unapofungua moyo wako na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, toka ile siku ya kwanza maisha yako na Yesu yanakuwa ni hivi, yanakuwa ni hivi. Popote unapoenda yupo na wewe, iwe ni wakati wa shida, iwe ni wakati wa adha, iwe ni wakati wa tabu, yeye ni Emmanuel. Iwe ni wakati wa matatizo, iwe ni wakati wa magonjwa, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Wanaomuelewa Emmanuel hawajawahi kata tamaa, hata wakati wa adha huwa wanang'ang'ana na Bwana, huwa wanatembea na Bwana. Anaitwa Emmanuel, anaitwa Emmanuel. Alikuja ili akae na watu wake, alikuja ili atembee na watu wake. Hajawahi waacha, hajawahi watupa. Na ndio maana waliomngojea kwa saburi aliwatokea, akawainua, akawabariki. Anaitwa Emmanuel, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, na wanadamu. Anajua kuwatamia watoto wake, anajua kuwatia moyo watoto wake. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, usiache kumwangalia Yesu, usiache kumtumainia Yesu, usiache kumtegemea Yesu. Wote waliomtegemea, nikwambie, huyu Yesu huwa anatembea na watu wake nyakati zote, nyakati za magonjwa hajawahi kuacha, nyakati za njaa, nyakati za kufurahi hajawahi kuacha. Anaitwa Emmanuel. Emmanuel. Ni dhambi kubwa kumfananisha Emmanuel na mafuta. Ni dhambi kubwa kumfananisha Emmanuel na vitu vya kushikika. Yeye ni Mungu pamoja na watu wake. Yeye ni Mungu pamoja na sisi. Emmanuel hajawahi badilika, hajawahi badilika, hajawahi badilika. Na ndio maana hata tupite kwenye mazingira magumu namna gani, napokumbuka ninaye Mungu pamoja na mimi, hiyo huwa inatutia moyo. Unasonga mbele tena, unasonga mbele tena, unasonga mbele tena. Njoo mwanangu, kijana wangu pale, njoo mwanangu, ujaze hii hapa. Wakati unaweza ukajiona uko peke yako kama hivi, kuna wakati unaweza ukaona familia imekuacha, mazingira yamekuacha, unaweza ukaona ndugu wa karibu amekuacha, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, yupo Emmanuel, yupo Emmanuel, yupo Emmanuel, hajawahi badilika. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ana hii tabia. Naomba vijana wenye nguvu hapo sasa, vijana wenye nguvu kama wanne watano, naomba hapo wanne watatu, simama hapo, vijana wenye nguvu, nataka mnisaidie hapa. Emmanuel anajua kuwakumbatia watu wake. Huyu hapa Alikuwa kwenye hali ngumu, ana hali ya mapito, anajiona kama yuko peke yake, lakini Yesu anajua kuwabeba watu wake. Njoo mbebe hapa sasa, njoo mbebe, mnamuinua juu kabisa. Hii ni tabia ya Yesu, hii ni tabia ya Yesu, mbebe. Hii ni tabia ya Yesu, hii ni tabia ya Bwana, hii ni tabia ya Yesu, hii ni tabia ya Yesu kwa watu wake, na ndicho anachofanya kwenye hili kambi la maombi ya siku 40. Wale waliochoka, wale waliokata tamaa, wale ambao hawaioni njia, yupo Bwana kwa ajili ya kuwabeba watu wake, yupo Bwana kwa ajili ya kuwainua watu wake. Wanaomwelewa Imanueli wamshangilie asubuhi ya leo. Mungu na nguvu. Hauhitaji kukata tamaa. Unachotakiwa ni kulitaja jina lake, unachotakiwa ni kuliamini jina lake. Na unapoomba, unapokuwa kwenye maombi na unapoamua kulitumia jina lake, naomba uwe na uhakika kwa 100% ya kwamba hiki ninachokitaja kutumia ili kupitia jina la Yesu kinatokea, kinakuwa na kitakuwa cha kwangu kwa jina la Yesu. Usiruhusu tena Yesu uliye naye anajitetea, ateteki. Huyu Yesu uliye naye anajipigania, hapiganiwi na mtu, anajipigania. Na ndio maana hata bila sisi kuwepo bado yeye ataendelea kuwepo. Alikuwepo hata kabla ya sisi kuwepo. Sema amina watu wa Bwana, sema amina watu wa Bwana. Lakini mwisho kabisa, tafsiri ya jina la Yesu ni tafsiri yake ni aliyebeba yote katika yote. Unaposema Yesu Kristo unamaanisha aliyebeba yote katika yote, aliyebeba yote katika yote. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4 anamtambulisha Yesu vizuri, anamsema Yesu kama aliyebeba yote. Asanteni makomando hapa, asanteni makomando, Mungu awabariki. Anamtambulisha Yesu kama aliyebeba yote katika yote, amebeba yote Yesu, kabeba yote Yesu. Huyu Yesu ambaye tunatumia jina lake kuomba, alibeba magonjwa, alibeba laana. Na ndio maana sisi baada ya kuokoka hatuhubiriwi tena mambo ya laana, hayo sio ya kwetu. Yesu alishamaliza, Yesu alishabeba kila kitu, amebeba yote katika yote. Na ili kubeba Yesu hayo yote ilimgharimu sana, ilimbidi atemewe mate, ilimbidi afedheheshwe, ilimbidi avuliwe nguo, ilimbidi apigwe misumari, ilibidi damu itoke ili abebe adha zetu, abebe tabu zetu. Na wakati wanampiga Yesu, ile damu yake ikatoka maeneo saba, ikatoka sehemu saba. Kwa mara ya kwanza damu ya Yesu inamwagika ili abebe, inamwagika wakati anatahiriwa. Alipotahiriwa damu ikatoka, na ile ilikuwa ni damu iliyobeba ishara ya kuwakomboa watu na mila zao, watu na desturi zao. Lakini Yesu anaimwaga damu yake kwa mara ya pili akiwa kwenye bustani ya Getsemani. Yesu wa msalaba akalia, machozi ya damu yakatoka, yale machozi yakaangukia kwenye ardhi. Ile ilikuwa ni damu iliyobeba ishara ya kuikomboa ardhi, maana ilikuwa imelaaniwa baada ya dhambi ya Adamu wa kwanza. Na ndio maana sisi hatuna fundisho la kukomboa ardhi. Tayari Yesu aliikomboa ardhi kwa damu yake mwenyewe. Lakini damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya tatu. Zamu hii damu yake inamwagika akiwa Goligota pale, wakampiga mijeledi, wakampiga mijeledi. Na ndiposa Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Damu ikatoka. Kuna damu ilitoka mgongoni, alafu kuna damu ilikuwa inatoka ndani. Wakati wanampiga, ile damu ilikuwa inavia ndani, ile damu ilikuwa inamwagika ndani, ilikuwa imebeba ishara ya kuwakomboa watu na maumivu yao na uchungu wao na hali mbaya zao. Yesu akakubali mwenyewe. Lakini damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya nne. Zamu hii Yesu anapigwa misumari mikononi, damu ikatoka mikononi, na ile damu iliyomwagika toka kwenye mikono yake ilikuwa imebeba ishara ya kuwakomboa watu na kazi zao. Na ndipo Biblia inasema akabariki kazi za mikono yetu. Yesu akamwaga damu yake mwenyewe. Lakini damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya tano. Zamu hii damu ya Yesu inatoka miguuni, wakampiga Ile damu pia ilikuwa imebeba ishara ya kuwarudishia wanadamu nguvu ya kumiliki na kutawala, maana dhambi ilikuwa imempotezea mwanadamu ile nguvu ya kumiliki na kutawala. Damu ya Yesu ura baba sakarabadishi ya tarabababadishi, damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya sita. Zamu hii wanamchoma mkuki ubavuni, kwenye ubavu wa kushoto, damu ikamwagika, damu ikatoka. Na ile ilikuwa ni damu inatimiza lile andiko, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 na wa 39. Petro anatoka hadharani, anawaambia wale watu, anasema mwaminini Yesu, alafu anawaambia tena hichi kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu na hao watakaoamini. Ile damu iliyotoka ubavuni ilikuwa imebeba ishara ya kukomboa vizazi hata vizazi na makatoya. Na ndio maana toka wakati ule Yesu hajabadilika, alikomboa wakati ule, anakomboa sasa, ataendelea kukomboa tena. Damu ya Yesu inamwagika kwa mara ya saba. Zamu hii wanamvisha taji la miiba kwenye kichwa chake, ili abebe huzuni, ili abebe tabu, ili abebe shida, ili abebe magonjwa, ili abebe laana. Damu ile taji la miiba ilikuwa na miiba mikubwa, ikachoma mishipa, ikamuumiza Yesu. Rakatoya, kichwa cha Yesu kikatoa damu, kikatoa damu. Ile ilikuwa ni damu iliyobeba ishara ya kuwakomboa watu na fahamu zao. Hii ni kwa sababu ya kazi ya Yesu. Yatarabababaki, amebeba yote, amebeba yote, amebeba yote. Huyu Yesu amebeba yote, amebeba hata hilo hitaji lako, amebeba hata hayo machozi, amebeba hata hicho kilio, amebeba hata hiyo adha mama kashida, amebeba yote, amebeba yote, amebeba yote. Anachotaka kwenye hili kambi la maombi ya siku 40 ni sisi kumwangalia yeye zaidi. Ni yeye aliyebeba shida zetu, ni yeye aliyebeba mahitaji yetu. Huyo Yesu rakasaka rakasakaraba rakasakaraba rakasakaraba. Natamani huyu Yesu ainue kizazi kitakachomwangalia yeye, kitakachomtegemea yeye, kizazi ambacho hakitaangalia mazingira, kizazi ambacho hakitategemea watu, kizazi ambacho kitauangalia msalaba, kizazi ambacho kinasema msalaba mbele, dunia nyuma, maana huyu amebeba yote. Ramakasakarishi yera baba ira baba rababa yakaraba. Na hili ndilo jina tunalolitumia, na hili ndilo jina tunalolitaja Rakarababa. Hii ni asubuhi ya uamsho tena ndani yetu, Rakataraba, kwenye matumizi ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Ila baba saka, ila baba saka raba, ya tarababa. Hapo ukanyosha mikono yako kwa Yesu, nyosha mikono yako kwa Yesu. Ya tarababa saka raba, ila baba rabaka. Huyu Yesu anayekupigania, huyu Yesu aliyebeba yote. Yekerebababarako, yandarabababarika, yekerebababaraka. Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda maajabu, yupo Betheli yakorabababarako. Nami niambia mwanangu Pita, Tena naomba omba kwa kumaanisha, omba tokea ndani kule nyuma, endelea kuomba, endelea kuomba kule nyuma, sauti za watakatifu zisikike, sauti yako isikike kwa Bwana. Yotarabababaka kuzindua leo maombi yetu ya siku 40. Asante Yesu kwa kuyaweka wakfu maombi yetu ya siku 40. Asante Yesu kwa kukubali kuanza na sisi. Asante Yesu, tuna uhakika tutaenda na wewe. Rebekashaka yandarabaki yerararabababaki shikarababaki yeketerebeshi yeketerebeshi yakarabababashaka. Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze.
Hallelujah. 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 Una moyo wa kuchangamka? Umetembelewa na Bwana. Hebu muonyeshe shukrani kwa kushangilia kwa makofi. Ukimwambia wewe ni mwema, ukimwambia wewe ni mwema, ukimwambia wewe ni mwema, ukimwambia wewe yeye ni mwema, mwambie wewe ni mwema Bwana. Asante, mwambie asante Yesu. Yesu, Yesu nisaidie. Yesu asante kwa kunibariki katika jina la Yesu. Amen na amen. Naomba tukae kidogo.